Fanya juhudi ya kupanda siku hadi siku. Hii kitu cha bilioni 16 ambazo tumezikusanya kwangu mimi sio issues, hiyo ni historia, lakini naangalia kwamba tutameet vipi ile target ya 20B ya bilioni 20 ambayo iko kwenye budget ya mwaka 2019-20. Lakini kwanza hizi pongezi sio zangu mimi, mimi sio halmashauri. Halmashauri ni pamoja na CMT, ile Council's Management Team ya wataalamu wale wa jiji, lakini na madiwani wakiongozwa na Lord Mayor Saa. Kwa hivyo kwanza nimpongeze yeye mwenyewe kwa sababu siku zote hakuweza kuniingilia kwenye hii kazi ya kuongoza wenzangu kwenda kukusanya mapato. Lakini pia nimpongeze pia, pongezi hizi ziende kwa Mheshimiwa DC Gabriel Fabian Daqarro ambaye siku zote hajanishika mkono, alikuwa ananiambia nenda, nenda kafanya hivi. Kwa hivyo nadhani naye mngepata wakati wake ili muweze kuzungumza naye, atakuwa na neno la kusema juu ya pongezi hizi. Kwa hivyo mimi nawapongeza hao, mimi sijipongezi na wala sitaki kupongezwa na wala sizikubali hizi pongezi, kwa sababu bado kwenye target zangu mimi ni kufikia kwamba tujitegemee, jiji la Arusha tujitegemea katika kulipa mishahara kwenye pesa zote za maendeleo na zile za matumizi ya kawaida, ili kuondoa mzigo mkubwa ambao anaubeba sasa hivi Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa kuendeleza miradi mikubwa ya nchi hii ambayo ndio mishipa ya damu ama injini ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hivi nichukue fursa hii kusema kwamba watu wote ambao ninawaongoza mimi, kwa hivyo wajua wana jukumu kubwa sana ya kusaidia nchi hii kwa kuendeleza kukusanya mapato mengi zaidi ili kupunguza yale mapato ghafi ambayo yanatoka serikali kuu yanakuja kutop up kwa ajili ya mishahara na vitu vingine vingine na pesa za maendeleo. Sisi tunavyozidi kukusanya ndio zile serikali kuu ndio inazidi kupunguza mapato yake kule kuja huku na kuelekeza kwenye miradi mikubwa maendeleo kama vile mradi wa umeme wa Mto Rufiji maarufu Stiegler's Gorge, reli ya kisasa maarufu SGR, ununuzi wa ndege zetu na ufufuaji wa shirika letu la ndege la ATCL. Hii kazi mzigo wote ameubeba Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tumuonee huruma. Tukimuonea huruma sisi, yeye atakaa salama kule. Sisi tukidhibiti hii mianya na kuendeleza kukusanya zaidi, yeye atakaa salama zaidi, kwa sababu atakuwa haombi miradi mikubwa ya nchi hii, atatumia pesa za ndani zinazokusanywa na TRA. Mfano naweza kutoa kwamba ukipita kwenye maduka makubwa mjini utakuta kwamba kuna watu wana vitambulisho vya wajasiriamali, wanaweza kuuza hata 200,000 300,000 kwa siku, lakini mtu amevaa kitambulisho cha mjasiriamali. Ile ni kuhujumu mapato ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhujumu mipango mizuri iliyowekwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuitoa nchi hii kwenye umaskini kuelekea kwenye utajiri, kuwa donor country, kuwa nchi ambayo inaweza ikatoa msaada pia. Na hayo yote yanawezekana. Kwa hivyo wito wangu kwa wale wote ambao wenye maduka makubwa na maduka ya kati, wana sehemu rasmi za kufanyia biashara, waje wakate leseni zao. Asilimia kubwa ya watu ambao sasa hivi ambao wanafanya kazi kwenye sehemu rasmi, kwenye maduka ya kati na maduka ya juu, hawana leseni. Leseni zao zime expire na hawataki kukata. Ukienda kumuuliza anasema na kitambulisho cha Mheshimiwa Rais. Naomba wajitathmini kabla mkurugenzi, kama mkurugenzi wa jiji sijachukua hatua kwa dhidi yao.
Kwa hiyo niseme kwamba nipongeze mkurugenzi kwa jitihada aliyoweka tangu 2018 alivyokuja kuhakikisha kwamba mapato yetu yanapanda na leo matokeo yameonekana. Pongezi la pili liende kwa waheshimiwa madiwani, kamati yangu ya fedha, baraza la madiwani kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tumeshikana. Siku zote nasema halmashauri ni pande mbili. Halmashauri ni madiwani na halmashauri ni watumishi. Hiyo combination ya wataalam na wanasiasa. Na kwenye hili la mapato kwa kweli nishukuru kwamba waheshimiwa madiwani hawajawahi kumuingilia mkurugenzi Kumuinterfere kwenye shughuli zake za mapato. Na sio mkurugenzi tu, hata mtumishi yote ambaye wako kwenye idara ya mapato, makusanyo kwenye kata, sisi kama diwani tunasisitiza makusanyo. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasisitiza kwamba nchi ijitegemee kimapato ili tuweze kuleta maendeleo. Tunaenda na trend hiyo na kauli hiyo kwamba na sisi jiji la Arusha tukikusanya vizuri, maana yake tunaisaidia serikali kuu. Badala ya kuleta ruzuku nyingi ya matumizi, sisi tutakuwa tunajitegemea. Na niwahakikishie, pamoja na kwamba wakati wa vitambulisho pengine labda ingetuathiri, lakini vitambulisho vya rais vimekuja kwa nia njema na zimeenda kwa walengwa. Sisi tumeamua kujiongeza kuhakikisha kwanza mianya vyanzo vya mapato vilivyoko, vile mianya ambavyo vinaleta uvujaji tumedhibiti, na tumeongeza baadhi ya vyanzo ambavyo hatukusanyi. Kwa mfano eneo la soko la kwa Mrobo maduka tulikuwa hatukusanyi, Suye tulikuwa hatukusanyi, Kijenge sokoni tulikuwa hatukusanyi. Sasa hivi bahati nzuri tunakusanya, na ndio maana haya mambo yanaonekana. Na niseme kwamba watu wengi hawaelewi Arusha inavyoendeshwa. Arusha inaendeshwa na watu ambao ni makini. Na niwashukuru wananchi wa jiji la Arusha kwa kuhakikisha wanaendelea kulipa kodi yao, ushuru mbalimbali kwenye masoko. Na katika kuelezea niseme tu tumekusanya vizuri. Lakini kukusanya fedha ni jambo moja na kutumia ni jambo jingine. Good thing ni kwamba tumekusanya, tumevuka lengo. Lakini kwenye matumizi sio kwamba fedha hizi zimeenda kwenye matumizi ya ovyo ovyo. Sisi 61% ya mapato ya bilioni 16.4 tuliokusanya tumepeleka kwenye miradi ya maendeleo. Tumepeleka kwenye madarasa, tumepeleka kwenye vituo vya afya, tumepeleka kwenye madawati, tumepeleka kwenye madaraja, tumepeleka kwenye barabara. Kwa hiyo kukusanya ni kitu kimoja, lakini kuitumia effectively hiyo ni very important kuliko kitu kingine. Kwa hiyo tumetumia vizuri, na ndio jiji pekee ambalo hatujapokea ruzuku kwenye masuala ya madarasa, madawati. Na hivi karibuni nimeona tumetengeneza madawati kwa mara ndani ya mwezi mmoja madawati 933 kwa bei ndogo kutumia karakana yetu ya halmashauri. Kwa hiyo pamoja na kwamba mkurugenzi amekusanya fedha nyingi kupitia wataalamu wake, lakini hata namna inavyotumika, mimi kama meya na diwani tumeridhika. Kwanza tumeenda kwenye kupunguza gharama ya matumizi. Tumepunguza gharama kwa maana kwamba badala ya kutumia makandarasi katika kila idara, katika kila jengo tunalojenga, tumeamua kutumia force account na kutumia karakana zetu.